Kwanza tukitoa taarifa ya power bank, kwa sababu katika elimu ya usul wanazuoni wanatuambia al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu, ni kile kitu kwanza lazima kifahamike ni kitu gani kabla kijatolewa hukumu yake. Hatuwezi kuzungumzia power bank na kuna wenzetu hapa wengine hawajui hata power bank ni. Power bank, ikhwani, ni chombo au ala ambacho ndani kinabeba chaji ya moto. Chaji ile ndiyo inayopelekwa kwenye simu ili ile simu ipate kupata chaji. Tunafahamu sisi kwamba kuna chaji ambayo inakwenda kwenye moto. Sasa kuna ala nyingine au chombo ambacho kinaweka hazina ya chaji pale ndani. Sasa hiyo kwa ufupi kabisa ndio inayoitwa power bank. Sasa pamezuka leo biashara ya power bank. Na ili tuifahamu biashara hii kwa undani na kwa vizuri, tuipe haki yake. Power bank, ikhwani, biashara hii leo duniani imezuka au inafanywa kwa sura mbili. Sura ya kwanza ni biashara ya power bank yenyewe ambazo zinaitwa power bank stations au power bank kiosk. Power bank kiosk ni pahala ambapo pamewekwa mashini inayobeba power bank. Zinawekwa mashini zile katika sehemu mbalimbali, katika mahoteli, katika vioski, pahali fulani, pale ambapo kuna mjumuiko wa watu, katika stesheni za basi, vituo vya basi na vituo vya ndege na vinginevyo. Pengine hiyo haijafika hapa nchini kwetu, lakini katika nchi zingine zinajulikana sana, nchi ya China, Singapore, Malaysia, kule Uingereza na kwingineko. Biashara hizi zinaendelea. Kwa hivyo wewe unatembea na simu yako barabarani. Sasa kwa kuwa leo tumekuwa sisi wanadamu ni katika wakati wa digital, wakati wa kutumia utumiaji wa simu sana. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba simu inaweza kuisha chaji ukiwa njiani. Sasa kuondoa ile shida na dhiki kwamba simu imezima, apigaye mteja, apigaye mteja, vipi bwana, mbona kwa sikupati simu ilikuwa ikufa moto nzima? Hakuna tena. Nchi zile ambazo kidogo zimeendelea. Sasa umewekewa vioski. Sasa kabla haijazima ile simu, unafungua simu yako, unaingia katika map. Utaona pale kuna ramani ambayo inakuonesha vituo vya station vilivyo na chaji viko wapi. Itakwambia karibu zaidi kuna kituo kiko hapa Guraya. Kwa hivyo utaingia pale Guraya, pana duka, unaingia wewe, unafungua ile application, unachukua chaji, unaweka katika simu, unakwenda nayo. Huku simu ina chaji. Ile chaji sasa imekodishwa, wewe umeikodisha ile chaji, unailipia. Sasa unakwenda nayo ile chaji mpaka umemaliza kuchaji simu yako. Sasa imefika wakati wa kuiregesha, unaingia katika simu tena unaangalia ramani. Kituo gani cha chaji kiko karibu? Ile map inakwambia kituo kingine sasa kiko Ganjoni, na wewe umefika Ganjoni. Au kiko Likoni kule, na wewe umefika kule Likoni. Na simu yako ishachaji. Kwa hivyo utatoa ile chaja, utaingia pale katika kile kioski, utaregesha ile chaji. Ukiregesha ile chaji, ile application itasoma kwamba chaji imechukuliwa ikaregeshwa. Na wewe ushachaji na ushalipa zile pesa za kukodisha chaji na simu. Mambo yamekwisha. Sasa hii ni power bank ambayo ni ya uhakika, iko kweli. Kuna vituo, kuna kioski, kuna power bank, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Sidhani kama kuna mushkili wote hapo, wala tuzungumzie masala hayo. Tunayozungumzia katika swala hili ikhwani hapa ni jambo lingine ambalo ni tofauti, na ndilo ambalo linaleta sasa huu utata ulioko kwa ndugu zetu. Linaitwa Power Bank App. Sasa kuna app, yani app ni tamko la ufupi wa application. Sasa hii app ambayo ni application, barnamiji ambayo ndani yake ni biashara. Biashara yenyewe kwa kifupi inakwambia kwamba kuna biashara ya kukodisha hizi power bank sasa zinakodishwa. Kwa hivyo wewe ingia katika ile app, halafu ununue power bank kisha uikodisha. Wakati utakapokuwa umeikodisha, sasa wakati inafanya kazi na wewe huku unapokea pesa ya kodi, na pesa inaingia katika akaunti yako kwa siku kulingana na pesa ile ambayo umetumia wewe kununua ile power bank. Ukinunua power bank 2000 unapata kadhaa kwa siku. Sijui ni shilingi 200, sijui ni shilingi ngapi. Haya inajulikana. Sasa na muda uliopewa wa kukodisha ni siku 90. Sasa mwanadamu ukawa akafanya hesabu za haraka haraka kwamba ikiwa mimi nitalipwa shilingi 240 au kadhaa kwa siku, katika siku 90 nimetia ngapi? Ni pesa kadhaa. Akiangalia zile pesa ni nyingi zaidi kuliko zile pesa aliyotumia kununua ile power bank. Sasa swala ndio liko hapa, zile pesa zinazoingia zile kwa siku mpaka ikafika siku 90, je, ni vipi hukumu yake? Biashara hii ya ikhwan, ukiitia katika vipimo vya kifiqhi na vipimo vya kielimu, utaikuta kwamba ni biashara iliyo na matatizo. Mushkili wa kwanza wa biashara hii ni adamu ma'rifati al-aini al-mu'ajjar. Ni kwamba kile chombo kinachonunuliwa na kile chombo kinachofanywa biashara ya kukodisha ni chombo ambacho wewe mwenyewe unakikodisha hukijui ni chombo gani. Na min shuruti al-ijar, katika miongoni mwa sharti za kukodisha katika sheria ya Kiislamu, katika fiqh ya Kiislamu, ni antakuna al-ain, ni kile chombo kinachokodishwa, ile mabi', ile sila, bidhaa inayokodishwa lazima iwe inajulikana ma'luman, inajulikana birru'yati, kwa kuona, au bilwasfi, au kinajulikana kwa maelezo. Mimi nakuuzia hii simu ambayo nayo mimi nakukodishia hii simu mimi ninayokodisha lazima niwe hii simu mimi kwanza mimi mwenyewe naikodisha, naijua, nishaiona ni simu fulani, ndio niikodisha. Au nimepewa maelezo ya hii simu mpaka mimi mwenyewe nikatosheka, sasa hii simu mimi nishaijua. Suala, hiyo power bank ambayo wewe waikodisha ni power bank, jambo la kwanza umewahi kuiona? Sidhani kama kuna mtu anaoneshwa power bank ndio hii hapa, sijui. Na pia hujapata kupata wasfu ya maelezo ya kutosha ya kuelezea chombo ambacho unachokikodisha ndio hiki. Hili ni swala, tatizo la kwanza. Mushkili wa pili, ile ain almabi' yenyewe ambayo kile chombo ambacho wewe umekinunua. Kwanza nimesahau kuambia kwamba hapa katika hii biashara kuna akdi mbili. Kuna aqdul bay' na kuna aqdul ijar. Kuna akdi ya biashara ya kuuza na kununua, na kuna akdi ya kukodisha. Sasa wewe kwanza unanunua ile power bank, halafu unaikodisha. Kununua na kukodisha yote yanatokea katika majlisi moja, wakati mmoja, katika zama moja. Nalo hilo ni tatizo lingine, lakini sitaki kuwapeleka huko kwa sababu hayo ni masala khilafia. Lakini tuje kwamba hapa kuna akdi mbili kwa wakati mmoja, 2 in 1. Tatizo la kwanza nimewaambieni kwamba ile ain ambayo wewe unaikodisha, wewe mwenyewe unaikodisha bado hujaiona wala hujui imekaaje. Tatizo la pili ikhwan, ni kwamba yule anayekuuzia kile chombo ambacho wewe umenunua, huja kuwa na uhakika kwamba huyu anayekuuzia kile chombo yeye mwenyewe amekimiliki na yeye mwenyewe ni nani. Unafanya taakudi na jiha na taraf na mtu ambaye wewe huna ilmu naye kabisa. Hiyo inaitwa jahala. Kwa hivyo ile ya kwanza ni jahala na hii ya pili nayo kadhalika ni jahala. Kwa hivyo tuna jahala ya pili, tuna ujinga wa pili. Ujinga si kwamba ujinga wa ni kwamba una ujinga wa kwamba wewe hujui huyu unayefanya biashara naye ni nani, hiki chombo anayeniuzia yeye amekimiliki, na hiki chombo anayeniuzia yeye ni chake au sio chake. Maana nakuuzia kwanza yeye power bank, wewe ununue kwanza power bank. Suala, unanunua power bank kutoka kwa nani? Sasa wewe uliza kidogo yule anayekuletea biashara hii. Sasa mimi nanunua hii power bank, swali, kutoka kwa nani? Nipe jina ya anayeniuzia. Usiniambie PB Power Bank sijui nani power, haya ni majina ya biashara. Huyu anayeniuzia hasa ni nani? Address yake ni nani? Jina lake ni nani? Ikiwa nataka mimi kumfuata nitampata wapi? Lazima iwe ni taraf maalum. Kisha hiyo aini yenyewe yeye ameimiliki au hakuimiliki. Pengine anakuuzia power bank za kuiba, pengine anakuuzia power bank hazijulikani, au power bank hazimo kabisa, hamna power bank, ni biashara ziko hewani. Na ndivyo inavyoelekea biashara hii kwamba ni biashara iliyoko hewani. Tatizo la tatu la biashara hii ikhwan ni kwamba adamu baqa al-ain ba'da istifa'i al-manfa'ati minha. Katika masharti ya ijar inajulikana katika fiqh ya Kiislamu kwamba unapokodisha kitu, sharti lake ni kwamba kile kitu ulichokikodisha ni sharti kwamba kwa jumhur, kauli ya jumhurul ulama, kile kitu ulichokikodisha ni lazima baada ya kukikodisha kibaki na kinakuwa ni milki yako, na ni lazima kirudi, isipokuwa kwamba wewe utakitoa hiba Inabidi sasa uingie katika akdi nyingine ya hiba, kwamba umekipea zawadi. Kuna akdi nyingine kando sasa. Sasa suala tunarudisha katika hili power bank, tujue hili tatizo la power bank. Wewe umekodisha power bank, umenunua, kisha hapo hapo wakati kununua umeikodisha, inasemekana ni switch tu unabofa. Switch iko wapi? Kuna switch unaambiwa ukishanunua bofa switch, pa switch. Ukishabofa ile switch wewe ushakodisha. Hakuna akdi. Hakuna makubaliano ya aina yote kwamba hii ndio akdi ya ijar, hii ndio akdi ya bai' na hii ndio agreement ya ijar. Hamna, ni switch. Kwa hivyo akdi yako wewe ni switch unabofa. Sasa umekodisha ile power bank. Tatizo liko hapa. Power bank umeikodisha kwa muda wa siku 90. Sasa sheria ya ijar inasema kwamba ile power bank ni irudi kwako, ni yako, maana haijafa. Ukiingia katika elimu ya teknolojia inasema power bank ikiwa imekaa kwa muda mfupi kabisa inaishi kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili. Sana sana power bank inakaa 2 years. Sasa 90 days ni miezi 9. Kwa hivyo hiyo power bank bado inaweza ikatumika. Wewe ile power bank umeinunua, ni miliki yako, ulikuwa umeinunua. Sasa iko wapi? Iregeshe. Yuko ambaye amenunua power bank akaregeshewa. Akaambiwa sasa wewe ulikuwa umenunua hii power bank, sasa power bank yako hii tuitumia, tutakutumia kupitia kwa DHL. Nenda ukaichukue pale kwa DHL. Au nenda ukaichukue pale kwa Salihia Cargo, au kwa basi fulani. Tumeituma kwa cargo. Iko ishara ya kuonesha kwamba hamna chombo cha power bank, ni biashara ziko hewani. Kwa hivyo ikhwani, ukijumlisha matatizo haya inakupelekea kwamba hizi ni biashara za utapeli. Ni uwerevu fulani unaotumika hapa ambao unatafuta watu waje watoe pesa, na fulani amvute fulani, fulani amvute fulani, fulani amvute fulani, na kuna chambo ambacho kinarushwa. Chambo kinachorushwa ni vile vipeni kidogo kidogo ambavyo unavotumia wewe kwa siku. Wewe umetoa 2000, 5000, sasa unatumia 100, 200, 300. Wewe unavutwa kwenye chambo, wewe una habari. Unadanganyika zile 200. Sasa ukitumia 200 tu na wewe nawe unakwenda ulivyo namna akili yako ilivyoshikana na ile 200 kama ambaye hujaona 200. Sasa unaingia katika grupu una watu 50. Unawaambia jamani, kuna biashara hii fulani ya power bank bana, power bank ziko hewani. Inalipwa bana. Na kuna 200 hizi hapa mimi nimeanza kupokea watu 50 wote nao kadhalika. Mwingine aleta 10,000, mwingine na kama wewe umpata 200, basi mimi nitapata zaidi. Watu wanaletwa, wanaletwa, wanaletwa. Sasa wale jamaa wenye ule uwerevu, wale wenye hii business model waliokuja nayo, na si geni, business model ambayo zimepita nyuma na imetumika katika nchi fulani India. Watu wametapeliwa mpaka wamechoka. Wameshtaki polisi mpaka wamechoka. Na hizi zimetoka huko huko India. Huko huko India zimetoka. Na sehemu zingine za duniani hakuna haja kuzitaja. Kwa hivyo sasa watu wanavutwa. Hasa ukipata nchi kama hivi jamaa hawajashtuka, watu wanavutwa na watu wanaletana, kila mmoja amleta mwenzake. Maana unaambiwa ukileta mtu unaongezewa, ukileta mtu unaongezewa, ukileta mtu unaongezewa, namna hiyo. Sasa watu wanaongeza pesa, wanaongeza pesa, jamaa wana target yao fulani, pesa vifike kiwango fulani. Zikifika kiwango fulani jamaa wametia pesa, ile program yote kama vile wewe ulivyoambiwa uswitch on katika ile charge, na wao wana button yao pia wana switch off. Pesa zote zimekwenda. Na yashatokea ikhwan, si kwamba mambo hayajatokea, yametokea huko nyuma. Biashara kama hizi ni majina tu yanabadilishwa. Zote hizi ni scheme za udanganyifu. Majina yanabadilishwa. Ni Muislamu awe mwekevu, Muislamu awe na makini. Vipi utatoa shilingi 2000 kisha uje upate faida shilingi 20,000 na kefu? Wewe hujaona kwamba hapa hujanusa kwamba kuna kitu cha hatari mpaka pesa zako zende ndio utashtuka. Tayari wanaofanya biashara, wanaojua masala ya economy, wanajua hapo kuna bendera nyekundu, hapo kuna taa nyekundu, red light. Vipi inakuwaje wewe umetoa shilingi 2000 au 10,000 kisha upate faida zaidi ya ile pesa kwa taslimu 500%, 1000% na kwenda mbele? Kif? Na ndio maana wakianza katika mbinu zao za kupunguza zile pesa za kulipa, Wakati mwingine unakuta wakati wa withdrawal zile pesa, unakuta pesa hazianzi kutoka. Unakuambia kuna network, unaambiwa kuna nini, unaambiwa kuna ukianza kusikia kuna network problem, basi ndugu yangu, ikiwa umeweka pesa, patiliza. Patiliza kabla hujaanza kuja kujuta, jamani mimi ninapatwa, mimi ninashikwa, uwe kama ule mwezi ulioshikwa. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yahdina wa iyyakum an yuwaffiqana ila sawa.